Hello, habari, mambo vipi? Kwa jina naitwa Emmanuel Akyoo, mwalimu na mjasiriamali. Na leo nakuletea content ambayo nimekuwa na reflect on na nimekuwa ninajaribu kuuliza watu wengi na kujaribu kufahamu, kuchunguza. Kwa nini kuna baadhi wamefanikiwa na kuna baadhi ya watu hawajafanikiwa. Na katika uchunguzi wangu nilikuja kugundua kwamba ni zaidi ni swala la mtazamo, lakini pia ni swala la tabia. Kuna tabia ambazo zinachagiza mafanikio na kuna tabia ambazo hazichagizi mafanikio. Kwa hiyo tabia ya kwanza kwa haraka, tabia ya kwanza kabisa kwa watu waliofanikiwa ni kujilipa wa kwanza. Unakuta mtu akipokea mshahara wake, kuna kiasi cha pesa anatenga pembeni kwa ajili yake, kununua kiwanja, kununua shamba, ama kwa ajili ya kuwekeza kwenye sehemu nyingine. Tabia ya pili ambayo ni muhimu na ni bora kwa watu wengi ni tabia ya kutumia chini ya kipato. Watu wengi wanaingiza 10 na kutumia 10, lakini ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kutumia chini ya kiasi cha fedha unachoingiza kila mwezi. Ile salio, ile balance inayobaki ndio itatumika kujenga utajiri wako. Tabia ya tatu ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya kufanikiwa kifedha na kwenye uwekezaji ni tabia ya kuanza kuwekeza mapema. Usisubiri muda uende sana. Usichelewe kuanza kuwekeza. Kadiri unavyowekeza mapema ndivyo unavyoipa fedha yako, unavyoipa mali yako nafasi ya kukua na kustawi. Wakati wewe ungali ukiwa mdogo ama ukiwa na nafasi kama inahitaji kuitumikia ama inahitaji muda zaidi kwa ajili ya kukua. Kwa hiyo unapoanza kuwekeza mapema kwenye maisha yako kunaleta faida kubwa baadaye ya utajiri. Tabia ya nne ni tabia ya kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Utafiti unaonyesha matajiri wakubwa waliofanikiwa wana vyanzo vitatu kuendelea vya mapato. Ni lazima ujitahidi ujenge vyanzo viwili, vitatu mpaka 8 vya mapato tofauti ili uweze kuwa na utajiri wa kudumu. Kwa hiyo sasa hivi una ajira, unafikiria naanzisha chanzo kingine cha mapato cha aina gani? Je, ni kununua gari ya Bolt? Je, ni kununua bajaji ama ni kununua pikipiki? Ama ni kuwekeza kwenye real estate, kujenga, kununua kiwanja na kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha. Hiyo ni njia nyingine ya kuanzisha chanzo kingine cha mapato cha kodi. Ama ni kutafuta uwekezaji kwenye bondi za serikali ama kwenye hundi za serikali. Namna gani una kwenye treasury bills za serikali ili uweze kuweza kupata kipato kingine nje ya kile ambacho unakipata. Kuwekeza UTT ama kuwekeza kwenye hisa, hizo zote ni avenues ambazo ziko kwa ajili ya kumsaidia mtu kupata vyanzo viwili vitatu vya mapato. Na tunavyosema kuwa na vyanzo viwili vya mapato, ukiwa na kipato dividend labda ya kampuni A na ukiwa na dividend ya kampuni B na ukiwa na dividend ya kampuni C, zote hizi tunasema ni kipato cha aina moja, kwamba ni dividend, ni gawio. Kwa hiyo lazima uwe na vipato vya aina tofauti, ndiyo maana ya kuwa na vyanzo tofauti vya mapato. Na tabia ya tano muhimu kwa ajili ya ambayo imethibitika kuwa ni sehemu ya tabia za watu waliofanikiwa sana ni tabia ya kujisomea mfululizo. Hauwezi ukawa tajiri mkubwa katika maisha ama katika mambo bila kuwa na mastery, bila kuwa na ubobezi katika jambo fulani. Na ubobezi unakuja kwa kusoma na kufanya, kusoma na kufanya, kusoma na kufanya, kufanya tafiti na kufanya kwa vitendo. Hiyo inajenga ubobezi na utawala wa mtu katika jambo fulani. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwamba ni tabia muhimu ya kuijenga katika maisha yako. Tabia ya sita ni kuwa na nidhamu ya juu. Matajiri wengi wana nidhamu ya juu. Nidhamu ya muda, nidhamu ya kuchapa kazi, nidhamu ya fedha, nidhamu ya mahusiano, nidhamu ya kiafya, mazoezi na kula vizuri, nidhamu ya kuwaza, mambo ya kuwaza na kutowaza. Nidhamu kwa ujumla ni msingi wa kujenga mtazamo ama tabia ama kujenga mazingira sahihi ya mafanikio. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kujenga nidhamu hizi zote na nyingine muhimu ambazo zitakusaidia katika maisha yako na katika safari yako ya kupata mafanikio ya kifedha na uchumi. Nidhamu ya kusema hapana, nidhamu ya kusema hiki bado muda wake, isubiri. Ni zote hizo ni mbinu ambazo zinatumika ama ni nidhamu ambazo zinachangia katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Nidhamu ya saba na ya mwisho niliyoko nayo kwa leo ni nidhamu ya kulinda ulichonacho. Neno la Mungu linasema linda sana ulichonacho, asije mwovu akakunyang'anya. Wapo waovu ambao wanatafuta namna ya kukuibia na kunyang'anya ulichonacho. Hii inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni kifo, inaweza ikawa ni triki na mbinu mbalimbali, ujanja ujanja wa aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima uweke utaratibu sahihi, mzuri na salama wa kulinda ulicho nacho. Matajiri wanakata, watu wengi wanakata bima za afya kwa sababu inaweza ikaja ugonjwa ambao utapelekea kuugua ukatumia hela zako nyingi. Inaweza ikaja moto ukaunguza mali zako. Kama huna bima ya moto, kama umepata hasara. Kwa hiyo lazima uweke taratibu za kulinda mali zako. Zaidi pia kuweka taratibu nzuri za mali zako kurithiwa na watoto wako. Watu wengi wanaacha mali zinapotea, nyingine hazijulikani ziliko. Kwa hiyo ni vizuri uweke utaratibu mzuri wa kuorodhesha mali zako na pia kuweka utaratibu mzuri wa kumuzisha zile mali kwa watu ambao wanastahili kubenefit from your hard working. Asante sana. Kama kawaida, mafanikio yako ni mafanikio yangu. Keep on working hard, keep on pressing, keep on fighting. Do not lose the heart. Cheers, take care.